Global Exclusive.
On Trend Now ni mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Young African, na mchezo huu utachezwa kesho katika dimba la Azam Complex kule Chamazi, na niko na George Ambangile atatuambia tathmini yake vile katika mchezo huu. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ipo Esther Msofe. Hii ni Global TV. George Ambangile, uko salama?
Naam mama. Niko salama kabisa.
Okay. Takriban michezo kadhaa imepita kabla ya break ya kimataifa. Simba mmoja wamecheza hapa katikati, umeonaje baada ya timu ama wachezaji kadhaa kuingia katika timu ya taifa?
Kwa wachezaji walioingia timu ya taifa? Kuna wachezaji ambao wamenivutia na nilikuwa nataka niwaone katika level ya kimataifa nini ambacho wanaweza kukifanya. Kuwa na kipaji kitu kimoja, kuweza kukabiliana na yale mahitaji na pressure kucheza timu ya taifa ni kitu kingine tofauti. Kwa hiyo nilichokuwa nawaona wakikifanya kwenye ligi, nimevutiwa na walichokifanya kwenye timu ya taifa. Binafsi msimu huu nimekuwa muumini sana wa kuangalia wachezaji wazawa ambao wapo nje ya Simba, Yanga na Azam, nione wana kitu gani cha ziada, na nimekutana na majina mengi sana ambayo ya wachezaji ambao wananivutia sana, na baadhi yao kweli tumewaona katika national team kama Azizi Andembwile anafanya vizuri sana, ya George Mpole anafanya vizuri sana, na kuna wengine ambao naamini ni suala la muda tu kabla hajaitwa national team. Kasim Haruna, winga wa Polisi Tanzania, ananivutia sana. Datius Peter, fullback nao wa Polisi, Chilambo fullback wa Ruvu, Abdul Malik fullback wa kushoto wa Namungo, Abdul Razak center back na kwa kuna wachezaji wengi sana. Kuna kiungo wa Dodoma Cleophas Mkandala, Kevin Nashon nafikiri ameshawahi kucheza katika under 23. Abibu Kiombo nafikiri iko siku atarejea, alishapata ile experience ya kucheza nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo wamenivutia. Kuna muda unasema yes, international break imekuja katika wakati sahihi.
Okay. Ukija kwenye mchezo kati ya Simba ambao kipindi cha pili kilikuwa kama kizuri na baraka kwao, kati ya USD na Marine.
Well, nafikiri kulikuwa na utofauti wa kipindi cha kwanza na cha pili, na nashukuru pia hata kocha wa Simba mwenyewe aliongea hilo. Kipindi cha kwanza walitengeneza nafasi nyingi. Simba kipindi cha kwanza wangeweza kwenda mapumziko hata na magoli matatu. Kwa hiyo ni jinsi gani ya ubora wa nafasi walizozitengeneza. Walitengeneza sio tu nafasi tu, pia nafasi bora za kuweza kufunga magoli. Nafikiri hawakuwa tu na utulivu, na hiyo imekuwa wimbo wa taifa kwa Simba msimu huu. Simba hajawahi kuwa na shida ya kutengeneza nafasi. Mimi nashinda sana mtu wa takwimu Anwar Binde. Kwa hiyo ananionyeshaga sana takwimu. Na ukiangalia takwimu za Simba msimu huu, hakuna mechi ambayo wameondoka wametengeza nafasi chini ya 4. Ni nafasi 5 kuelekea juu. Kwa hiyo ni kuweka tu mpira wavuni. Nafikiri kipindi cha pili tuliona baada ya nafasi alizotengeneza wameweka mpira wavuni. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ya kuboresha kwao, na inakuja kwa sababu inakuwa ni kama inawapa viulizo mashabiki wa Simba, kwa sababu msimu uliopita katika ile orodha ya wafungaji bora wa magoli walikuwa na wachezaji watatu ambao wako pale juu, John, Medi pamoja na Chris, na wote hao watatu bado sasa hivi wako ndani ya Simba. Of course, Boko ameanza kuandamwa na majeraha, na msimu uliopita pia kuanza vizuri, lakini baadaye akapiki mpaka akawa mfungaji bora. Mugalu msimu pia amekuwa na majeraha hapa na pale. Magoli mawili aliyofunga nafikiri anaweza akampa ile confidence sasa ya kuendelea kupush zaidi. Kwa hiyo ni swala tu la wachezaji wenyewe, na kipindi cha pili kilikuwa kipindi bora zaidi. Goli lile nafikiri ilikuwa ni la pili ama la tatu ambalo alipiga takriban pasi 36 sijui. Kwa hiyo wanaweza kutengeneza nafasi. Wanachotakiwa saa hizi ni kuwa wakatili zaidi mbele ya goli.
Okay, ukija katika mchezo ambao sasa hivi unazungumziwa na watu wengi, mchezo kati ya Azam na Yanga. Nini ambacho unakiona katika timu hizi mbili? Naitwa mchezo wa dabi ya Dar es Salaam.
Yanga msimu huu ukiangalia hata ile body language tu, yani wachezaji tu jinsi walivyo, unaona kama vile wana ile dhamira ya kusema wanataka kuwapa furaha mashabiki wao. Ni kama vile wana deni, wanahitaji litaji. Simba ametoa mara 4 mfululizo. Yanga wanaona haiwezekani kwenda mara 5 mfululizo kwa sababu kutakuwa na maswali magumu sana ataulizwa afu atakosa majibu. Kwa hata ukiangalia wachezaji wa Yanga kila mechi wao wanaitreat kama vile ni final. Na ndio maana wanacheza kwa jitihada za hali ya juu sana. Haijalishi nani anacheza.
Anaweza akakosekana mchezaji huyu akicheza huyu na ukaona jinsi gani Yanga wana perform. Kuna baadhi ya mechi uko unaona hizi mechi labda Yanga anaweza akaangusha alama. Kwa mfano dhidi ya Mtibwa, dhidi ya Geita, zilikuwa kidogo zimekaa kiujanja ujanja sana. Lakini unaona jinsi gani walivyopita ule mtihani na kuweza kuokota hizo alama tatu. Nafikiri hata kuna mechi ambayo walicheza kwa Mkapa dhidi ya KMC, ile mechi Yanga kipindi cha kwanza kuanza vizuri na kirahisi sana KMC wangeweza kufunga hata magoli mawili, lakini Djigui Diarra ikawa vizuri golini. Baadaye Yanga ile mechi wakaenda kuimaliza. Kwa hiyo ni aina ya mechi ambazo ukitaka kuwa bingwa ni ngumu sana kucheza mechi 30 zote za ligi ukacheza katika level ya juu. Kuna mechi ambazo utacheza vibaya. Sasa kama unahitaji taji, ushinde mechi ukicheza vizuri, alafu pia okota pia alama siku ambayo unacheza vibaya. Kwa ndio Yanga sasa hivi walipo, na nafikiri hata kwa wachezaji ambao wanaweza wakaja kuwakosa, bado nafikiri mechi haitakuwa pia rahisi kwao. Ni mechi ambayo itakuwa ngumu sehemu zote, kwa sababu mimi naamini katika kikosi cha Azam kuna wachezaji ambao wanaweza wakacheza katika kikosi cha Yanga. Wapo wachezaji ambao ni wazuri sana, wa kutosha tu. Prince Dube ni mchezaji mzuri sana, Kenny Muguna anacheza vizuri sana. Agrey Morris hahitaji tena hata introduction, amekuwa anafanya kazi hii kwa muda mrefu sana. Kwa na wachezaji wengine vijana wakina Tepsi, wakina Msindo wanafanya kazi moja nzuri sana. Kwa hiyo ni mechi ambayo inawezekana ikaamuliwa kwa vitu vidogo vidogo sana, makosa ambayo ni madogo. Kuna mechi kama hizi zinapokuwa kubwa, tunasema mbinu, kwangu mimi naamini inakuwa ni kitu cha pili. Cha kwanza ni ule utayari wa wachezaji. Unahitaji wachezaji wenye ile haiba, personality ya kusema hii mechi kubwa mimi nataka kuicheza mechi kubwa. Kwa sababu kirahisi sana mchezaji anaweza akaingia uwanjani, mashabiki wanapiga kelele, afu anajua ni mechi kubwa, anakuwa kama kuku aliyemwagiwa maji, yani anaogopa. Umuone anacheza ile game yake halisi. Kwa hiyo nafikiri hilo ni kitu ambacho makocha wote wawili watakuwa wanasisitiza sana kwa wachezaji. Ni lazima wasimame na kuhesabiwa.
Okay. Kwa taarifa ambazo tumepata kupitia kocha msaidizi wa Young African Cedric Kaze amesema kwamba Yannick Bangala ni 50-50, Feisal Salum atakosekana, Khalid Aucho atakosekana kutokana na majeraha yake. Lakini pia amezungumzia swala la kukosekana kwa Farid Mussa. Unaona kulikuwa kuna ule utatu kwamba yupo Yannick, yupo Faisal, yupo Khalid Aucho, then anakuwepo Saido kwa pembeni, then Mayele.
Na Mayele.
Yes. Unaona kabisa kwamba ile Yanga ambayo mashabiki zake walizoea kuiona, wachambuzi walizoea kuiona kutokana na utatu huo, inakwenda kupotea kesho.
Ni difficult, ni ngumu, lakini waliokuwepo inabidi wafanye kazi na sio siri. Of course, ukimuuliza mshabiki yote wa Yanga akikupangia sasa hivi kikosi, hayo majina lazima atayataja. Atataka kumuona Bangala, atataka kumuona Aucho, atataka kumuona Fei, atataka kumuona Saido, Moloko, Mayele, Juma, Kibwana, sijui Diki, Bakari, Diarra. Yaani hiko kikosi ndio ambacho alikizoea na ambacho kilianza msimu kabla ya majeraha ya Kibwana, baadaye akaja kuumia Moloko na wengine nao wakawa wanaumia narudi, Juma aliumia akarudi, Diarra alienda AFCON sijui. Kwa hiyo hapa katikati hapa kama kavurugika, lakini watu ambao walikuwa wanaingia kikosini, hata Farid Mussa kucheza fullback wa kushoto ilikuwa ni kama vile hali ya hewa nyingine mpya kabisa ambayo mashabiki wa Yanga wanasema okay, kumbe anaweza kucheza fullback wa kushoto. Sasa kukosekana kwa wachezaji hivi karibuni, kukosekana Aucho, amecheza vizuri sana SureBoy na Bangala kwenye midfield. Kwa kama Bangala naye atakosekana, maana yake itabidi iwe SureBoy na Zawadi. Ndio itabidi wacheze, yani hakutokuwa na namna nyingine.
Unaona uwezekano wa hao wawili kubattle?
Hakuna namna kwa sababu Zawadi msimu uliopita kabla ya usajili wa Bangala na Aucho, Zawadi alikuwa anacheza na Mukoko. Kwa hiyo itabidi tuacheze kwenye Kombe la Mapinduzi, amecheza almost mechi karibia zote. Kwa hiyo itabidi acheze yeye na SureBoy kwa sababu ndio maana yake kwamba unaposajiliwa katika klabu ya Yanga, katika klabu yoyote kubwa tu, sio Yanga, klabu yoyote kubwa ile duniani, muda wote unatakiwa uwe tayari, kwa sababu kuna kadi nyekundu mwenzako anaweza akapata, anaweza mtu akapata matatizo ya kifamilia, mtu anaweza akapata majeraha. Kwa hiyo itabidi ucheze. Na kama upo tayari sasa, kuna pointi gani ya kumwaga wino kucheza klabu kama hiyo? Kwa hiyo utayari ni kitu cha msingi. Ndio wachezaji wanapishana ubora, hiyo sio siri, inajulikana. Lakini kama kocha anajua asipokosekana mtu fulani, nafikiri hata Nabi naye alishajiandaa tangu mwanzo wa msimu, wakati kikosi kinasajiliwa alijua kabisa kikosekana huyu na huyu, huyu vinginevyo Tungekuwa tunasema timu ziwe tu na wachezaji 11 tu full stop, lakini ni squad ya watu takriban 25 mpaka 30. Kwa hiyo akikosekana huyu atacheza huyu, akikosekana huyu atacheza huyu. Na kocha siku zote atatengeneza muundo ambao unalingana na nguvu ya wachezaji aliokuwa nao mkononi kwa siku hiyo. Kwa wale ambao wanao mkononi, ambao ametrain nao takriban wiki nzima, ambao ametrain nao mpaka leo, atakapomaliza session yake, kama atakuwa na session ya jioni, I don't know. Wale atakaomaliza nao ndo hao atakaowatumia kesho. Kwa hiyo watakaokuwepo hakuna namna, lazima wacheze football match.
Okay. Unaona kama mzimu ama tatizo la majeruhi linawamaliza Yanga kutokana na walianza kina Kibwana na nini kina Juma Shabani, inakwenda inarudi?
Wale kwa sasa hivi huwezi kusema limewatafuna kwa sababu ndio timu pekee ambayo haijapoteza mchezo wote katika ligi. Na ndio wako kileleni kwa tofauti ya takriban point 11. Kwa hiyo saizi hawezi kusema. Na hata mashabiki wao hujasikia wakilalamika. Labda watakuja kulalamika siku akipoteza mechi ya mpira wa miguu, ndio wataona labda kasukana yule na yule na yule ndio maana tumepoteza. Ila pongezi kwa wachezaji wa Yanga ni kwamba hakuna wale ambao wanasusa kwamba mimi situmikagi leo ndo kwa sababu kaumia mtu fulani wananipanga mimi sichezi vizuri. Inaonekana mtu ambaye anapewa nafasi anajituma kweli kweli. Kwa hiyo pia ni pongezi kwa benchi zima la Yanga, kwa sababu mara nyingi mtu ukimuita kocha anaamini ni ufundi tu wa uwanjani, mbinu umemaliza. Lakini kwa kocha kuna sehemu ambayo ni ngumu kupita maelezo, man management, jinsi gani ya kumanage mchezaji mmoja mmoja. Aili ni wewe una makuzi yako na mimi nina makuzi yangu, kila mtu anavyofikiria. Kwa hiyo jinsi gani ya kunifanya mimi niwe na furaha na wewe na furaha, ili mimi na wewe tufanye kazi kwa pamoja. Tukifanya kazi kwa pamoja, kocha wetu anapata matokeo chanya. Lakini kama wewe una furaha, maana yake hata mazoezini hauwezi ukanipa mazoezi mazuri, na wewe utakuwa unacheza tu ili mradi. Kwa hiyo mimi sitopata proper training. Kwa hiyo nitakuwa najidanganya tu na mimi. Kwa hiyo ili wote tuwe vizuri, maana yake kocha lazima ajue kutumanage wote wawili. Kuna baadhi ya wachezaji unaweza ukamfuata ukamwambia, inawezekana kwa mfano labda Bakari Mwamnyeto na Dickson Job. Mfano, inawezekana Bakari akikosea na Dick akikosea, wote kwa pamoja wamekosea. Inawezekana Nabi ana maneno tofauti ya kumwambia Bakari na Dick. Inawezekana yasifanane. Na inawezekana kosa hilo hilo ambalo linafanana, lakini wote akawaambia tofauti. Kuna mchezaji ukimwambia pale umekosea, yani leo umecheza vibaya kweli kweli yani. Inawezekana Bakari ukamwambia hivyo akakwambia nitakuonesha mechi ijayo. Inawezekana hivyo hivyo ulimwambia Bakari, ukimwambia Diki anasusa. Sasa kuna wachezaji ambao wakikosea wanahitaji wewe unajua sana, yani wewe ni nondo, anapata ile confidence ya mwalimu.
Kina Isambuzi.
Anapata confidence ya mwalimu. Kwa hiyo hata huo ndo mfano halisi. Ni mwalimu lazima ujue maneno gani nimwambie mtu fulani, nimwambie mtu fulani. Kukaa benchi ni sehemu mbaya sana. Hakuna mchezaji anayefurahia kukaa benchi. Kila mchezaji anataka acheze. Kwa wale ambao walikuwa wanakaa benchi na wako fiti saizi, inabidi wacheze kwenye nafasi za watu ambao walikuwa majeruhi. Pale sasa hivi ndo unakuta Nabi mmoja mmoja jinsi gani anavyoweza kuongea naye. Okay, nakuhitaji kwenye hii mechi. Naamini uwezo wako, nini unachoweza kufanya, nisikilize mimi, fanya ambacho mimi naweza kukutuma na hakika utaperform vizuri sana uwanjani. Nenda kacheze, nishawishi Aucho akipona, Fea akipona, niwaangalie tu hivi hivi. Na atakupa mfano. Anaweza akakupa mfano hapo hapo. Saido alikuwa anakaga benchi anacheza Yakuba. Yakuba kaumia, Saido anacheza sasa hivi. Unaweza ukafikiria vipi kwa nafasi ya Saido ndani ya Yanga? Inawezekana sasa hivi asikae benchi tena kwa jinsi anavyocheza. Kwa anaweza akaitwa mifano kama hiyo tu. Anaweza pia akaitwa mifano labda kwa Farid Mussa. Alikuwa anacheza Kibwana huko. Kibwana kaumia, wewe unacheza jinsi unavyocheza vizuri, inabidi Kibwana mimi anishawishi tena ili aingie kikosi cha kwanza. Kwa sasa hizi anaweza akaanza kuambiwa akina Nkane, akina Diki Ambundo, sijui akina Ngushi, wakina Chiko, chezeni vizuri, inawezekana mkanishawishi mtu fulani akipona asirudi uwanjani. Kwa kila mchezaji pesa anaanza kuwa mkubwa, anaona sasa na mimi ndo nafasi yangu. Hiyo ndio inatakiwa mentality kwa wachezaji. Lakini ni rahisi kuongea kuliko kuitekeleza, kwa sababu inabidi ujue maneno sahihi ya kumwambia kila mchezaji, kwa sababu kila mchezaji ana mapokeo tofauti.
Okay. Swala la Fiston Mayele hivi sasa amekuwa talk of the town. Anazungumziwa na kila mtu, mchambuzi, mdau wa soka, mashabiki wote. Hata ilikuwa tofauti ya mwanzo hadi wa Simba wa sasa hivi wanamkubali. Ilikuwa tofauti kwa Mbona unafurahi sana?
Hapana, hakuna unapotusemea.
Okay, hili unaweza ukaliweka vipi swala yeye kupata matokeo takriban karibia mechi 7-8 katika mizunguko yote 16 ambayo amecheza?
Anacheza vizuri, of course sio siri. Unajua kwa sababu unajua mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao wa wazi. Yaani hatuhadithia, yani wewe unaona na mimi ninaona. Kwa hiyo haihitaji Fiston aje kutuambia haki ya Mungu mimi najua mpira, cheza pale si tunaona. Kwa hiyo ndio aina hiyo kuliko mimi nikwambia hapa sasa hivi Irene, haki ya Mungu vile yani huko nimetoka saa hizi ndani huko nimeacha kitu fulani. Wewe uone, kwa hiyo itabidi uniamini. Lakini mchezo wa mpira wa miguu hauhitaji kuapia, hauhitaji kufanya nini, kila mtu anaona pale, cheza tutajua, sisi wenyewe ndio tutajua unaweza au huwezi. Kwa Fiston sasa hivi hahitaji kutumia mdomo, yeye anatumia miguu yake tu. Kwa hiyo na siku zote tunasema mchezaji tumia miguu yako kuongea, sio hapa. Ukishaanza kuongea sana, kujielezea sana, maana yake kuna mahala unashindwa. Wewe tu tumia miguu yako, sisi tutajua nini unachokifanya. Kwa hiyo ndio maana amekuwa hivyo katika macho, mawazo, midomo ya Watanzania wengi, especially wana Yanga, kwamba unaona kitu ambacho anafanya wana Yanga wanasikia raha. Sahau magoli yake, of course mshambuliaji anapimwa kwa magoli, lakini ukiacha tu magoli yake, work rate yake ni off the chart. Anajituma sana uwanjani. Atapress kuanzia juu, atakimbia sana, piga mpira mrefu ataukimbiza, ana kasi, ana nguvu, anaweza akafanya vitu vingi sana kama center forward. Nafikiri unahitaji ukiwa kama wewe ni Saido Moloko ama Fei ama Aucho, ndio unaenjoy kucheza na forward ya namna ile. Unajua hata ukiwa kwenye pressure, nikiupiga mpira kule kushoto, Fiston ataukimbiza na ataenda, anaweza kakaa nao. Hahitaji tu kwenye box peke yake. Kwa hiyo ni faida hiyo na ni upgrade kutokea Yanga walipotokea kule. Kutokea kwa kina Yekpe, Ndama, Sapong sijui. Kwa hiyo unajua wapi walipotokea, na sasa hivi ukiona ndo wana haki ya kufurahia kwa sababu wanajua walichopitia. Walipitia katikati hapa kwa washambuliaji ambao walikuwa saa mara ya mwisho kabla hajarejea elite ya Makambo, ndio ilikuwa Makambo, ndio alikuwa anawapa hiyo burudani. Kwa hiyo walishapata ile ladha, afu hapa katikati hapa nafikiri ndio walipitia na kundi la washambuliaji ambao hawakuwa katika standard walikuwa wanahitaji.
Okay, hapo kwenye Makambo. Kwa Yanga hivi sasa top yupo pale Fiston Mayele kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini imekuwa mzozo mkubwa sana kumpata mbadala wake, labda akipata majeraha, akiumwa, kama ambavyo ulisema wachezaji wana matatizo mengi ambayo yanawakuta. Unaona nini hapa? Yanga wafanye nini ama wachakate vipi katika dirisha la usajili linalokuja?
Ni kwa sababu tu Mayele yuko fit sana. Sikumbuki mara mwisho lini aliumia. Inawezekana hapa katikati kuna game alikosa, I don't know, sikumbuki. Lakini pia anaperform vizuri. Kwa hiyo Makambo atakuwa anaelewa. Yaani ukimuuliza hata hivi atakwambia nataka Irene, nataka kucheza. Alafu ndio utamuuliza tumtoe Mayele? Atakwambia okay, anafanya vizuri yule. Kwa hiyo yani yeye mwenyewe atakuwa anamuelewa kocha wake kwa nini labda anaendelea kuwa bench, ni kwa sababu Mayele anafanya kazi nzuri. Kwa mbadala nafikiri Makambo ni mbadala sahihi kabisa. Ni watu tu wanaweza wakajisaulisha ni kwa sababu ya Mayele anachokifanya na Makambo acheze. Lakini huyu ni mshambuliaji Makambo ambaye alicheza katika Yanga hiyo. Da! Yaani kurudisha nyuma wana Yanga waambie ile Yanga aliyokuwa anacheza Makambo na alifunga idadi ile ya magoli. Da! Sijafunga magoli kama 17, 18 au 19, kitu kama hicho. Kwa ile Yanga na Makambo alikuwa anafunga magoli vile. Ni sasa hivi tu imemkuta. Kwa mfano Yanga wangekuwa labda hajamsajili Mayele afu yuko Makambo. Nafikiri Makambo striker yote anahitaji games, anahitaji acheze mara kwa mara. Nafikiri Makambo pia angekuwa anacheza mara kwa mara hata kwa Yanga hii. Guarantee na hakika magoli 10 haya ambayo amefunga Mayele angefika. Angefunga hata 11 12. Kwa sababu najua mshambuliaji Irene asahau kufunga. Hakuna mshambuliaji yote duniani anasahau kufunga. Hayupo, hajawahi kuzaliwa. Utapoteza tu ile sharpness, utapoteza confidence, utapoteza na uimara wa kimwili, kuwa fit. Hivyo ndio vitu ambavyo utavipoteza. Lakini huwezi kusahau kufunga. Yaani unajua kabisa mpira ukiwa hapa natakiwa nipige pale, nifunge. Kwa sababu hiyo kitu umekishakifanya mara kwa mara. Kwa hiyo inakuwa ni kama ni second nature tu ya maisha yako. Yaani unajua kabisa nini anachotakiwa kukifanya. Kwa hiyo Makambo hawezi kusahau kufunga. Mara mwisho alicheza mechi ile na Ilikuwa na EF sijui kwenye FA. Alifunga magoli matatu sijui peke yake manne sijui.
Alipata hat-trick.
Yes, kwa hiyo hawezi kusahau kufunga. Atafunga tu, anajua kwenda katika position sahihi. Hata mechi ambayo alicheza ya kirafiki na mafunzo, kuna mpira mmoja ulipiga ukagonga mwamba, ndo akaenda kumalizia Balama. Ile nyingine golikipa aliyokosea, striker ndo unaweza ukasema golikipa akafanya mistake kubwa. Yes, ni mistake. Lakini mpaka liwe kosa ni aadhibiwe. Na Makambo kamwadhibu ni kwa sababu alikuwa eneo sahihi. Mshambuliaji anajua kuwa eneo sahihi. Ndivyo ambavyo ilivyo. Kwa hiyo hawezi kusahau kufunga. Ni sasa hivi tu atakuwa hana ile rhythm ya mechi, kucheza mara kwa mara, kuzoea na aliocheza nao kipindi kile tofauti na sasa. Kwa hiyo ni lazima ajue kila mtu jinsi gani anavyofanya kazi uwanjani. Kwa hiyo sio issue tena kwa sababu anaweza akaenda sokoni Yanga. Lakini kama Mayele msimu ujao ukianza tu mechi ya kwanza kapachika, kocha ataendelea tena na huyo huyo Mayele. Kwa hata huyo mpya mliomsajili ataendelea kukaa benchi tu anamsubiria Mayele. Kwa hiyo itakuwa ni issue ile ile. Lakini kuna siku nilimsikia Kaze aliwahi kusema kwamba nafikiri ilikuwa ni mechi yao iliyoisha dhidi ya Mafunzo. Alisema kwamba kuna baadhi ya mechi labda watahitaji kutumia washambuliaji wawili, labda wakienda mkoani au vipi wote, na ndio maana ile mechi ya Mafunzo waliwajaribu wote wawili uwanjani. Kwa hiyo ni nzuri kuwa na washambuliaji, kuwa na wachezaji zaidi ya mmoja katika nafasi moja ambao wenye uwezo mzuri, kwa sababu kila mmoja anampush mwenzake. Inawezekana pia Mayele anacheza vizuri akijua kwamba nikicheza vibaya kuna mtu yuko benchi ambaye ni mzuri anaweza akaingia hapa, akianza kufunga mara mbili mara tatu mfululizo na mimi nitaozea benchi. Kwa inawezekana bila labda Makambo, labda Mayele angerelax, angesema kuna nani benchi, hamna mshambuliaji mwingine. Hata nisipofunga mara mechi 4 5 mfululizo mimi nitacheza tu. Nitacheza tu. Lakini ukiwa na mtu ambaye anakupusha, anakutishia nafasi yako, ni lazima utaimprove. Mimi sasa hivi nina hakika Yasini, Bryson, Kibwana wote sasa hizi watakuwa kila mmoja anampush mwenzake kwa sababu anajua tuna tatizo lile pale Faridi anaweza kucheza nafasi yetu. Kwa sio sisi tu ambao ni natural ma fullback tushindanie nafasi. Kuna mtu katoka winga anacheza fullback wa kushoto na anatupa tabu vile vile. Ni saa pia Djigui Diarra, yes, ni golikipa mzuri, lakini anaweza akaanza kumwangalia bwana mdogo Mshery, anaweza kaona yani hivyo kwa AFCON bwana mdogo alipata clean sheet kama 6 7 sijui na anafanya kazi nzuri. Kwa hiyo na mimi nikijifanya na vimba bwana mdogo anaweza akachukua nafasi. Kwa hiyo ile inasaidia kila mmoja kumpush acheze vizuri.
Okay. Mwisho kabisa, Azam unawaweka wapi katika mchezo huu dhidi ya Young Africa?
Nafikiri Azam kesi yao imekuwa ya kustaajabisha muda mwingine, kwa sababu awali nilikwambia wana wachezaji ambao wengi wazuri ile. Yaani ukiwaangalia pale sasa hivi unasema SureBoy mwenyewe sikatokea hapo hapo Azam. Kwa hiyo unaweza ukaangalia Azam pale kuna wachezaji unawatamani, Prince Dube nani asiyemtamanisha? Anatamanisha, Tepsi anatamanisha kweli. Wadada akiwa kwenye ubora wake unahitaji hata kama sio kikosi cha kwanza basi kuna mtu anakuwa anamsaidia nafasi ya upande wa kulia. Abdaraeli ni beki mzuri sana. Kwa hiyo unakuwa unaangalia vile bwana mdogo yule Lusajo Mwaikenda profile yake inazidi kukua. Kenny Muguna ni mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo siku ambayo unaamini labda una majeraha ya wachezaji wawili watatu, una mtu kama Kenny pia anaweza aka challenge. Kwa hiyo Never Tigere, na hao ni wachezaji ambao wameitwa mpaka national team. Never Tigere aliitwa national team ya Zimbabwe, Bruce Kangwa pamoja na Prince Dube. Kwa hiyo ni internationals, ni wachezaji ambao ni wazuri. Kwa hiyo kama kweli wanaamua kutana hapo na kucheza mechi nzuri, mimi nafikiri wanaweza wakapa Yanga moja ya mechi ngumu kweli kweli. Mimi naamini hivyo. Kama wakiamua kuwa serious uwanjani, wakiamua kusimama na kuhesabiwa kwamba sasa tunataka kupigania ile beji ya Azam, tunataka tuwape Yanga game, wanaweza wakawapa Yanga game tough. Kuwapa Yanga mechi ngumu, matokeo ni kitu kingine, kwa sababu kuna performance na matokeo. Mpira huwa mara nyingi tunazungumza kauli, una matokeo ya kikatili. Unaweza ukacheza bonge moja la mechi ukaambulia point moja au usipate kabisa. That's possible. Kwa sasa hivi Abdi Himid atachukua na kihitaji kwa wachezaji wake, naombeni performance uwanjani, kwa sababu matokeo hayapo kwenye himaya yetu. Siku zote hakuna kocha anaye control matokeo. Kocha anaweza ka control performance, kwa sababu anajua jinsi gani anavyo train timu yake na kuwahimiza, naombeni mkaperform vizuri. Matokeo hayako. Ukiperform vizuri ndio unasogea kwenye matokeo chanya. Ukiperform vizuri.
Unasogea kwenye matokeo chanya. Licha ya kwamba unaweza ukaperform vizuri na ukakosa matokeo kabisa. Na hapo ndo unapokuwa unaumia kwamba nikicheza vibaya napoteza, leo nimecheza mechi nzuri afu sijapata chochote. Inaumiza, lakini kocha atakuwa anaelewa, ataambia well done my boys. Mmecheza vizuri sana, tumekosa tu matokeo. Ndio football jinsi ilivyo. Kwa hiyo nafikiri kwa makocha wote wawili itakuwa nahitaji kwanza performance. Matokeo yatakuwa hapo hapo uwanjani. Kama mtu atafanya kosa tutawaadhibu, sisi tukifanya kosa sisi tutaadhibiwa. Kwa hiyo mimi naamini Azam kama wakiturn up, wakiamua kucheza football, wana wachezaji wa kutosha wenye ubora wa kuweza kuwa challenge Yanga uwanjani.
Shukran sana. Extra question ni vipi kuhusu timu yako ile ambayo unasikia inauza mechi? Na Isambuzi anamwacha striker anakimbia kushoto.
Hii mechi ilikuwa ya kimkakati kiasi kwa sababu ilikuwa kwanza tajiri ya Kabwe. Lakini on serious note, yani kwamba ni bonanza tu, lakini pia unachokifanya ndio anachokifanya Isambuzi. Unaweza ukamuuliza mara ya mwisho alifanya mazoezi lini, ikawa tatizo. Na mpira huna shortcut, ni lazima ufanye mazoezi, ni lazima uwe fit, vinginevyo ukiwa uwanjani kwanza huwezi hata kuenjoy. Na ukweli hata waandishi wa habari wanakutana lini na lini kufanya mazoezi kwa pamoja. Kwa hiyo ile inakuwa kama tumeokotana huko, alafu
Kaja mkauza mechi. Kocha, nasikia ulipokea dau kubwa. Mimi nahamia timu Joseph.
Sawa, mimi nitahamia huko.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni George Ambangile amemaliza utata huo kati ya mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Azam FC dhidi ya Young Africa, mchezo utakaochezwa hapo kesho. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ipo Mrs. Putin, Esther Msofa. Hii ni Global TV, hadi wakati mwingine.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.